Ya majaribu unayopitia katika wito ulionao au katika wokovu ulionao. Thamani ya majaribu unayopitia katika wito ulionao au wokovu ulionao. Thamani ya majaribu unayopitia katika wito ulionao au katika wokovu ulionao. Thamani unayopitia au uliopitia. Amen. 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 Bwana Yesu, nakushukuru kwa nafasi ambayo umenipa. Asante kwa ajili ya wema, asante kwa ajili ya fadhili zako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu na kiongozi, naomba ukatufunulia haya Bwana kwa utukufu wako. Bariki watu hawa Yesu, katika jina la Yesu. Amen. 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 Andiko letu kubwa linapatikana kitabu cha Yakobo. Tajifunza Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza na mstari wa pili na wa tatu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili na wa tatu na wa nne. Huo ndio ambao tutapata mambo mengi, maana kile mstari wetu mkubwa ni Yakobo, ndio tunakujifunza leo. Amen.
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 Tusome
Yakobo sura ya kwanza na mstari wa tatu, Mstari wa pili na watatu.
mstari wa pili na wa tatu. Hadi wa tatu, hadi wa nne.
Biblia inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
Sikia. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu
kujaribiwa kwa imani yako Huleta saburi, yani uvumilivu.
huleta saburi. Nne. Saburi na iwe na kazi kamilifu,
Saburi maana yake uvumilivu na uwe na kazi kamilifu,
mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Bila jaribu au majaribu kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, hauwezi kuwa mkamilifu. Amen.
Amen.
Sasa sikia Yakobo anachosema, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbali mbali. Anasema hesabu kuwa ni furaha. Kwa kama wewe ulikuwa unafikiri yale uliyopitia, kwa nini ulipitia, hapa anasema hesabu kuwa ni furaha, kwa sababu nitakwambia kwa nini ulipitia. Amen. Kwa anasema furaha, hesabu katika utumishi wako, katika kazi yako, katika ndoa, katika ubinti wako. Kila mmoja hapa kuna mahali Mungu anaweza karuhusu kapitia. Sasa anasema furahini na muhesabu kwa ni furaha tupu tukiangukia katika majaribu mbali mbali, kwa sababu majaribu hayo huleta saburi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka niongee mambo mangapi ambayo thamani au faida. Sasa andika hivi, faida zilizopo katika majaribu, faida zilizopo katika majaribu, faida zilizopo katika majaribu, faida zilizopo katika majaribu, faida zilizopo katika majaribu. Faida ya kwanza unayoipata, faida ya kwanza, unafunuliwa watu ulionao ni watu wa aina gani. Faida ya kwanza ya majaribu, unafunuliwa watu ulionao ni watu wa namna gani. Kwa hiyo faida ya kwanza tunayoiona anaposema ni furaha tupu mkiangukia katika, hata furaha hiyo chanzo chake ni nini? Iwe ni kwenye huduma, furaha, anasema faida ni faida tupu tunapoangukia katika majaribu. Kwa hiyo jambo la kwanza, Gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Askofu Milazo alikuwa na marafiki wengi. Baada ya jaribu sasa Mungu amemfunulia watu waliokuwa nafikiri ni watu wako ni watu wa namna gani. Sasa anawajua wapo wema, wapo, lakini kinyume na hapo tunaenda wote sawasawa. Kama ni washirika, kama ni ndugu, watu marafiki tunaenda, lakini jaribu linaporuhusiwa, Mungu anataka kuchujia watu ulionao kwenye ukoo wako ni wa namna gani. Kama kwenu ni ndugu ya watu 5 au 10, jaribu limpate mmoja kwenye familia. Hilo jaribu likikaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, linakufunulia ndugu ulionao ni wa namna
gani.
Halo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi kama mnanielewa. Sasa kwenye kipengele cha kwanza niongee A. Kuna wakati Mungu huachilia jaribu zito kwenye maisha yako au huduma ili uwajue watu sahihi ulio nao ni wepi na watu gani wa kuachana nao. Tarudia. A, kuna wakati Mungu huachilia jaribu zito kwenye maisha yako, koma, au huduma yako ili uwajue watu sahihi ulionao ni watu wepi na watu gani wa kuachana nao na wa kuwa nao makini. Amen. Kuna wakati Mungu anaachilia jaribu zito kwenye maisha ya mtu, kwenye familia ya mtu, lakini lengo la hili jaribu ni kutaka kukufunulia, kukuonesha watu ulionao ni wa namna gani, wapi wa kuacha na wapi wa kuwa nao makini. Maana kuna mwingine huwezi kumwacha, ile unakuwa naye nini? Kuna wengine wanajua kumbe huyu sio mtu sahihi, unaachana naye kabisa. Kuna wale ambao huwezi, kama ni ndugu au ni familia au ni mume au ni mke, umegundua kumbe huyu ni mtu wa namna gani, sasa niwe naye makini, nikae naye makini ili safari yetu tufike salama. Pigia Yesu makofi. Lakini kinachosababisha haya ni lile jaribu zito ambalo umepitia kwenye familia yako. Na kuna watu haujui thamani yao mpaka jaribu lije. Ndipo unagundua nani ni wa thamani. Na nilifikiri mtu wa kawaida, kumbe mke wangu ni wa thamani namna hii, kumbe mume wangu ni wa thamani namna hii, kumbe jirani yangu ni wa thamani namna hii. Ni ile jaribu ndio limechuja sasa, linakuonesha wapi wa thamani, wapi si wa thamani, wapi wachane nao, wapi wambatane nao, wapi uishi nao kwa akili. Ni jaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii ambayo Yakobo anasema ni furaha tupu tukiangukia kwa majaribu mbalimbali. Yaani jaribu la njaa lina faida, jaribu la chakula lina faida, jaribu la ugonjwa lina faida. Yaani kila jaribu la kukutana kwenye utumishi wako mzee kuna faida. Sasa ni furaha tupu kwa sababu wewe hujui, lakini Mungu anajua. Kuna watu hautawajua ni mpaka jaribu ndio linakufunulia watu wazuri. Hata mchungaji, haleluya. Unamjuaje mchungaji mzuri kama mzuri? Ni wakati wa jaribu lako. Ndio anamfunua mchungaji, ndio anamfunua askofu, ndio anamfunua nani mzuri. Jaribu lile. Siku ulipolala njaa, siku ulipopitia taabu, unasikia unafika ala atalijua jiji mwaka huu. Unajua ndio ambaye tulikuwa tunaendelea nani, okay. Usimchukie. Mungu anamfunua ni mtu namna gani. Kesho ukitoka kwenye jaribu uishi naye vipi? Usijiachilie. Shika kama naongea na mtu. Shika kama naongea na mtu. Shika Wanaongea na mtu. Kuna watu ni marafiki kwa sababu una kazi, ndio maana unawaona siku kazi ikisimama unashangaa hata simu yako hawapokei. Unajua kumbe wewe ulikuwa na rafiki kwa sababu una kazi, na hao ndio wengi. Yaani ni marafiki zako kwa sababu kuna kitu wanapata kwako. Sasa kile ambacho wanapata kikiisha, wote wanapukutika, wanabaki wale wa kweli. Wakati mwingine hata salamu ulikuwa wapi, wakati mwingine hata mkono ulikuwa wapi. Kumbe hao ndio wa thamani, kumbe hao ndio watu sahihi kwako. Lakini kilichowafunua hawa ni jaribu ulilopitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini mke mume wako alikuwa hajui thamani yako. Kuna wakati Mungu amempisha maeneo fulani, akaona mke alivyokuwa wa thamani, mtoto wako hawezi kukuogesha, binti yako hawezi kukuogesha, lakini yule mke ambaye ulikuwa unamuona ni yupo yupo tu, leo ndio amekuwa anakuogesha, leo ndio anakulisha, leo ndio rafiki yako. Mungu anakuonyesha thamani ya huyu mwanamke, thamani ya huyu mwanaume, kwa sababu ya yale uliyopitia, watu wamekuacha, amebaki peke yake. Piga Yesu makofi. Haleluya. Kuna mambo unaweza ukapitia kwenye maisha, sio ni mtu akunung'unika na kulalamika. Anasema Yakobo, askofu wa Yerusalemu, anasema ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbali. Siku ulipolima alafu shamba lako lote likaungua au kupata kitu, sikia majaribu. Tulijua tu. Sasa tuone mwaka huu Halo. Halo. Unapiga watu tuone sasa ataishije huyu sasa. Tuone sasa. Unagundua hata fulani, hata rafiki yangu fulani, hata jirani yangu fulani. Naye anasema haya, au usimchukie, nimekuja umjue, siku ukipata uishi naye vipi. Pigia Yesu makofi. Katika uchungaji, katika utumishi, watumishi wa Mungu, nimesema katika wito ulionao kuna majaribu yatafunua watu unaoambatana nao ni watu wa namna gani, kwa sababu yale yanachuja, yani chujio la Mungu linachuja kweli kweli. Amen. Yaani hapa hapanaga unafiki. Ni wakati wa jaribu lako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 15. Samueli wa pili 15 mstari wa 12 koma na ule wa 31. Samueli wa pili sura ya 15 wa 12 na wa 31.
Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa 12 na nitaruka nitasoma 31.
Na moja.
Biblia inasema 12 ile. Absalomu naye akatuma kumwita Ahithofeli Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, yaani Gilo, alipokuwa akitoa dhabihu.
Sikia.
Fitina yao ikawa na nguvu, maana watu waliokuwa pamoja na Absalomu wakazidi kuwa wengi.
31.
31. 31 anasema mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofeli yupo katika hao waliopatana na Absalomu.
Sikia.
Daudi akasema, Ee Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili.
Bwana asifiwe sana. Tunaona hapa anaangalia huyu Ahithofeli alikuwa ni mshauri mkuu wa Daudi wakati Daudi ni mfalme Yerusalemu. Sasa Absalomu mtoto wake ameasi. Alichofanya Absalomu akampigia simu nani? Ahithofeli. Akasema, ndugu yangu, njoo upande wangu, na yeye akaenda upande wa Absalomu.
Sasa Daudi anaambia wamefika hivi, jamaa yangu, rafiki yangu yuko wapi? Anaambia yeye amekuasi. Amen. Yaani mtu anakamata ikulu, ameniasi, yeye amekuasi, ameenda upande wa adui yako. Sasa anaomba, anasema Mungu nakuomba, huyu Ahithofeli huyu, huu ugeuze ushauri wake kwa ubatili Bwana. Maana alikuwa ni mtu, ni mshauri wa ajabu, alikuwa na hekima ya ajabu, akishauri ni kama Mungu ameshauri, anasema Biblia. Kwa leo alifika atakuwa na yeye amempa heshima yote ikulu, lakini leo nini kinamfanya huyu mtu akimbie, aniache, akamwasaliti kwa sababu Absalomu akachukua ufalme? Rafiki wa karibu, rafiki wa karibu ni Yesu. Mwambie usimwamini mtu. Huyu mtu amemgeuka. Na leo Daudi anajua kumbe nilikuwa nimekaa na nyoka, nilifikiri ni mtu mzuri, kumbe ni chui, kumbe huyu hapa ni mbwa mwitu, alivaa ngozi ya kondoo. Ni pale ambapo unakutana na jaribu, ndipo ambapo Mungu anafunua watu ulionao ni wa namna gani. Si kama naongea na mtu anielewa. Nataka Bwana akupe kuyaelewa haya katika jina la Yesu. Hautalia wakati wa jaribu, kuwa makini. Hiyo ni faida ya kwanza. B, hiyo ilikuwa ni A. B, ni ngumu kujua watu sahihi na wasio sahihi nyakati za furaha na amani. Ni ngumu kujua watu sahihi na wasio sahihi wakati wa furaha na amani. Ni ngumu sana. Tuende kwenye Yohana, utanielewa. Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6. Ni ngumu kuwajua watu walio sahihi nyakati za furaha na amani tu. Ni ngumu sana. Kama unafikiri una marafiki, Yohana sura ya 6 mstari wa 14 na wa 15.
Biblia inasema katika Injili ya Yohana 6:14 mpaka 15, anasema basi watu wale walipoiona ishara aliyofanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni.
Unasikia watu?
15. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake.
Unasikia? Wamekula nini? Mikate. Ha! Akasema huyu ni mfalme huyu. Ah, tumkamate. Tumshike, tumfanye kwa mfalme wetu. 26 Yesu anasema, nyinyi mlinifuata sio kwamba mnanipenda, ni kwa sababu mlikula nini? Mkate. Sema mkate unavuta wengi. Sema mkate unaleta marafiki wengi, lakini mkate ukiisha unashangaa watu wanakukimbia. Sasa hebu tuende kwenye Mathayo uone hawa watu wanataka kumfanya Yesu kwa mfalme. Twende. Twende Mathayo 27, 22 na 23. Mathayo 27, 22 na 23. Sikiliza.
Mathayo 27, 22 na 23. Anasema Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu tarudia pale, anasema Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Sikia.
Wakasema wote asulubishwe.
Unasikia?
Akasema, kwani
Ni ubaya gani aliutenda?
ni ubaya gani aliotenda?
Sikia.
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubishwe.
Unasikia? Waliokula mkate wakataka kumfanya kwa mfalme. Huyu anasema jamani, huyu mtu amefanya ubaya gani huyu? Yosefu kafanya ubaya gani hata mnamchukia, hata mnamkasirikia? Yosefu kafanya ubaya gani? Wanasema asuru, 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 asuru. Anasema wakazidi kupaza sauti, muondoshe huyo. Hawa hawa waliokuwa Kwa mfalme hawa wamegeuka, wanasema asulubiwe. Ni wale wale, ni wale wale mpendwa, ni wale wale mama, ndugu zako mwenyewe ambao walikupenda wakati una kitu, siku zikiisha ni wale wale wanasema lione, alijifanya na hela kwenye ukoo, alijifanya yeye na vita, watoto wake na wewe peke yake. Hao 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 hao. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ninaongea na mtu hapa.
Amina.
Uwe makini wakati wa majaribu, faida za majaribu unaopitia. Faida za majaribu unaopitia. Kuwa makini. Hebu tuangalie tena hata wanafunzi wake walifanyaje. Mathayo 26.
Mathayo 26
Mstari wa 35.
Mstari wa 35. Biblia inasema, Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo.
Unasikia? Unasikia? Alisemaje Petro? Wajapokukataa wote mimi sitakufanya nini?
Sitakukana.
Yaani wewe. Wewe bosi wangu. Yaani mimi. Haya. 69. Na Petro alikuwa ameketi nje hewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Sikia. Akasema, akakana mbele ya wote akisema, simjui mimi. Sijui usemalo. Naye alipokuwa nje hata ukumbini, mwanamke mwingine akamwona akamwambia, watu waliokuwako huko, huyo alikuwako pamoja na wewe Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo. Sikia, kwa kiapo, simjui mtu huyu. Yaani sasa hivi sio nikana tu.
Hapa
Mara ya kwanza alikana, wewe simjui mtu huyu. Mara ya pili akakana. Kwa nini?
kwa kiapo.
Simjui mtu. Sio yeye alisema Yesu, mimi kama ningepata kufa na kufa na wewe. Sio wewe rafiki wangu wa damu kabisa, jirani yangu mzuri, sio wewe. Haya, twende. Twende. Akakana. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe umoja wao, kwa sababu hata usemi wako unakutambulisha. Sikia, ndipo akaanza kulaani sasa, sio kiapo tu, akalaani na kuapa akasema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Sema amina, sema amina, sema amina. Mara hii akaanza kulaani sasa, sio kiapo, akaanza kulaani. Rafiki yako anaimba sifa zako, jaribu limekuja, anakukana hakujui. Mama fulani, yani ni kama asikii. Unapiga simu inaita, wewe anaiangalia hivi, hai kazi. Kumbe nataka tu msalimie, nafikiri nataka kumwomba yeye. Upo kwenye jaribu, unampigia wewe, inaita wewe. Sana na michi mingine baba, kila siku ni jana. Jamani, upo kwenye jaribu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona haya sio wa kwanza wewe. Hata Yesu watu waliokuwa marafiki zake. Petro aliapa kama mimi sitakukana wewe. Kumbe jaribu lilimweka wazi kwamba huyu bado ni mwanadamu tu, ni kwa neema ya Mungu tu. Nikamfunua yaliyomo moyoni mwake, akagundua kwamba alipojogoo alipowika, jogoo alipowika, mpaka huyo jogoo awike pendo. Unapomkana Yesu, yes, kanisa, endaga tu kanisani pale korokore, endaga tu korokore, jogoo anashangaa kokoriko. Hata wewe zingatia, hata wewe unamkana Yesu, unaendaga tu pale kanisani korokore. Wangapi wanamkana Yesu leo kwa sababu ya jaribu?
Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea faida. Kuna watu hauwezi kuwajua wakati wa raha, wakati wa furaha, wakati wa hauwezi kuwaelewa, ni mpaka jaribu lije. Yesu yuko pale, watu wote wanampiga, yuko sasa, walijuaga. Unajua Petro alijuaga kwamba Yesu hawezi kukamatwa, ndio? Sasa hivi Yesu simuelewi. Anashusha moto tu bwana, bwana si tena, bwana shusha moto wa watakatifu hawa. Sasa moyoni ikawa inamsumbua, anamfahamu, ameshusha, anamfahamu alienda mlimani, akashuka Elia na Musa. Sasa mzee vipi?
Amen.
Halo?
Amen.
Anapigwa makofi na anasema mate Petro anasema mambo gani anayafanya na huyu hawajui kwamba yupo kwenye mission. Hallelujah. Kuna wakati utapitia hayo na wale marafiki zako watakukana, lakini wanakukana ili wajue ni watu namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie pia andiko lingine. Sio kama kuna kitu Mungu anasema na moyo wako. Kuna kitu Mungu anasema na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuangalie pia Zaburi 57 mstari wa 12 na 14. Zaburi 57 mstari wa 12 na 14. Zaburi 57. Zaburi 57.
57 Zaburi mstari wa
12 hadi wa 14.
12 Haina na 11. Zaburi ya 57.
Mstari
ina mwisho mstari 11.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tena watoto. Wa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa mwana kondoo. Imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani, ndani mwa Yesu, mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa mwana kondoo. Umo uzima, umo uzima, uzima, uzima wa ajabu ndani, ndani mwa Yesu, mwa Yesu. Fungua Zaburi ya 55
5 na mstari kuanzia 12.
Yes.
Biblia inasema, kwa maana aliyetukana si adui. Kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye. Kama ndivyo ningejificha nisione.
Amen. Kwa maana aliyenitukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Halo.
Amen.
Yaani anayekutukana angelikuwa adui yako, ungesema si adui. Amen. Amen. Adui yangu hawezi kufurahia, unafahamu ni adui. Anasema kama anayenitukana angelikuwa ni adui yangu, ningelivumilia. Najua ni adui, anitakii mema. Sikia. Aliyejitukuza juu yangu si anichukiaye. Kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejiona nawe sana. Asante Yesu.
Amen. Nipe mkono. Na mama, nipe mkono. Nipe mkono. Amina, simama. Tutaomba nawe baada ya ibada, umesikia? Yesu ni mwema. Damu ya Yesu kufunike katika jina la Yesu. Amen. Yesu, karibu kae. Tufanye maombi baada ya ibada. Amen. Amen. Yesu yupo, Yesu anaweza. Amen. Amen. Pigie Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anafanya kazi hapo, mweke pale akae, tuendelee. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na makutano. Nasikia. Kama nilikuwa ni adui ningelivumilia, kama nilikuwa ni mtesi ningenyamaza kimya, lakini nasema ni wewe rafiki yangu, ni wewe rafiki yangu tuliyeenda nyumbani mwa Bwana pamoja. Ndio unasimama unazungumza unaozungumza, inamuuma Daudi. Anasema angelikuwa adui yangu, angelikuwa adui yangu ningelivumilia. Ni wewe ndugu yangu, ni wewe baba yangu, ni wewe mama yangu, ndio unafanya haya unayofanya. Ni pale wakati Daudi anakimbia, mwanawe Absalomu amefanya uasi, ndipo alipowagundua wengi, akakutana na Shimei. Utasoma hapo utaona kina Shimei kwenye Biblia, watu waliokuwa wanajifanya wako pamoja na yeye, kumbe ni maadui zake. Wanasema vibaya, wanamsema vibaya, wanamsema vibaya. Pigia Yesu makofi. Kuna mtu ananielewa hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tuangalie Ayubu 2:9. Ayubu 2:9. Ayubu 2:9. Ayubu 2:9.
Ayubu 2:9 anasema yule mwanamwali akampendeza.
Ayubu 2:9. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu wako ufe. Sema mke.
Mke.
Sema mke.
Mke.
Mke wa bosi anaheshimika. Ng'ombe pyu, kondoo pyu, yote pyu, pyu. Sasa anatamani afe aolewe na mwanaume mwingine. Anasema wewe tangu leo ubana unaonekana utimilifu wako, simkufuru Mungu ili ufe, mimi niolewe bana. Maisha gani haya? Sema mke. Sema mke. Anayezungumza haya ambaye itakiwa mtie moyo, baada ya kumtia moyo anamvunja moyo. Ni pale alipomgundua kumbe huyu mwanamke alikuwa mwanamke wa vitu. Ayubu hakujua kwamba ameoa mwanamke ambaye yeye anapenda heshima na fedha, lakini wakati wa njaa ulipokuja, watoto wake wamekufa. Huyu mwanamke alipoondoka, Ayubu Mungu alimpa mke mwingine na akazaa watoto wengine, lakini huyu hakuwa mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Tumeona wazazi wengi, wanaume wengi walianza na wake zao wakati masikini, walipopata hela akawa wanaojua kuoga, mama akaachwa. Lakini wakati wako wanalima wote kule, amesahau. Walipopata hela sasa, baba amemsahau mama, anaanza kuona huyo hafai, anawaona wengine huko, au wanawake hali kadhalika. Ni wanadamu, ni wanadamu, ni wanadamu. Ili wafahamu hawa watu sahihi ni wapi, ni wakati wa jaribu. Binti mmoja Dar es Salaam, kanisa la Mikocheni, mtu maarufu sana mpaka sasa hajaolewa, miaka inaelekea 40. Alipata kijana, kijana akajua nataka binti, akaenda kwenye ghetto la nyasi mjini, alafu umekandika matope, kamleta pale. Nakaa wapi? Tena kwenda mtoto kampeleka pale. Hivi naingia kwanza hivi. Alipofika ndo naisha, ndio niko hapa.
Na ule handsome yako wote unavaa vizuri ndio najua tu maisha, naomba Mungu atanitoa hapa. Sema sawa. Kufika nyumbani akapiga simu tena usiku leo nimeonyesha maono, unikome kabisa, unikome. Sisikia amani kabisa. Rafiki yake akamfuata rafiki yake akamwambia, akasema mimi niko tayari. Mimi siolewe na nyumba. Mwanaume kubali kunioa, niko tayari kuolewa. Uko tayari? Sasa uko tayari? Sema niko tayari, kwa shida nini? Nataka mume. Kama umaanisha kunioa kweli au unataka kunichezea? Mimi tayari. Niko tayari. Kaenda wakalipa, akafunga harusi. Siku anaenda kwake, kijana alikuwa yuko vizuri, sema mate chini. Jamaa macho. Wanafikiri unaoa gari, unaolewa na nyumba. Mabinti mko hapa. Kinachooa ni upendo. Haleluya. Haleluya. Usipende mtu kwa sababu ana vitu. Vitu vinaweza vikaisha. Nyumba inaweza ikaungua. Halo, nyumba ikiungua na upendo umefanya nini? Umeungua na nyumba hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuja wakati upo kwenye mazingira magumu, unajiweka mazingira magumu. Huyu akaja akasema nataka nioe, huyu ndio mke, huyu ndio mume. Amekuona vile ulivyo akakupenda. Huyo ni mtu sahihi, lakini wengi leo hawajui. Na angalieni, Mungu anasema mwenye yake amefananishwa na tai. Nikupe sifa za tai. Nikupe sifa za tai. Tai ametaka kupata dume, mme wa kumwoa tai. Tai jike ana mitihani ya hatari. Halo, anabeba kitu kizito, anapanda juu kabisa, alafu wako ndani ya dume, alafu wakati amegundua amechoka na kiachia, kinashuka chini. Sasa yule dume anachofanya inabidi ashuke kabla hakijatua chini, akienda na kidaka, anaanza kupanda nacho yuko juu, anachotaya anaona mpaka chini, anapanda, akifika na kanacho kabla ya gari akitupa tena, kinaenda chini, akiona kinaona chini, jamaa anajua hii hapa hamna mwanaume hapa.
Amen.
Hawezi kuniokoa wakati wa shida. Anakaa anatafuta mwingine. Halo. Halo. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo. Mpaka atakayemwona ameenda chini, amechukua, amerudi kwa nguvu, amechoka, naenda nampa, akimwachia hivi yupo, anasema huyu sasa ni mme, najua hata wakati wa shida anaweza akaniokoa mimi na watoto wangu. Piga Yesu makofi. Vijana wanataka kuoa, wanaenda kuoa sura. Unaona lipstick nimesema.
Wanja.
Halo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Vijana lazima muangalie, anayetaka kuoa lazima uweke mitego yako. Kabla hujasema chochote kwa binti, unapiga kwanza asubuhi saa 12, anaamka saa 2 ndio yuko. Ndio anaamka saa 2 bado mpaka ya huko. Hajafagia, hajaosha vyombo, ujue hapa hamna mke.
Amen.
Mabinti mpo? Mnaniona? Mnaniona?
Wapo.
Mnaniona? Vyombo saa 4 ndio uko pale tu vyombo. Vyombo mwanamke saa 4 unaosha vyombo. Umefeli. Halo. Halo. Unawezaje kulala usiku vyombo vichafu? Mke anayejielewa, binti anayejielewa, wakisha kula anakuwa mwisho kulala. Vyombo vimeoshwa vizuri, nyumba imekaa vizuri. Lakini wa sasa hivi hawaeleweki. Ka kwanza kulala, ka mwisho kuamka. Tabia ile ndio. Kama ishalala. Uvivu.
Amen.
Alafu naomba mume akupe mume vipi na kwa vipi hapa? Uko na kwenu ndio kwa na familia. Mzee akasema hapa watoto 12, sema amina. Pigia Yesu makofi. Kama mama hajakuwa kwa bwana amekaa. Leo mpaka leo wanapiga kazi, sema amina glory.
Amen.
Umechoka.
Hamna kitu.
Amen.
Halo?
Amina, amina, amina.
Halo? Halo? Kijana unataka kuoa, lazima unaenda kwenye familia ya watu. Mungu hataki aibike, lazima ujiandae kuolewa, lazima ujiandae kwa salama. Ni mama anayejielewa, ni binti ambaye asukumi kufagia, asukumi kupika. Anakuwaje mama yako anapika wakati wewe upo? Hujielewi. Mama anafuaje nguo wakati wewe upo? Hujielewi. Ndio maana wanachelewa. Kizuri kinajiuza bwana, wanaambiana wenyewe. Ukitaka kuoa mwenyewe fulani. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ila watu hawaonekani.
Ah, kweli.
Wanataka vijana mkame weka hapa, ndio macho anakutoka, hujui hata kuangalia.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kijana anachakalika, mara yuko shambani, mara yuko wapi, unajua hapa nikiolewa hapa, hata nikiwa na njaa tutakuwa na watoto wangu. Wewe unaamka saa ngapi? Kijana bado barabarani huko, oh, hawaeleweki, mara kasuka. Sasa mme kasuka, nataka kwa mme. Mwanamume hapa.
Hapo hapo.
Halo?
Amen.
Kama suruali iko huko. Imeshuka iko huko. Hata kufunga tu suruali haiwezi. Hata kurudisha huko. Suruali tu kufunga nzito ile imeshuka mpaka hapa. Alafu naona fikiri, yaani mimi sielewi kwa maana watu nani kawaroga?
Amen.
Halo? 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 Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeenda kufanya nini huko? Watu turudi kwetu. Haleluya. Huko nimeenda kufanya, lakini angalia huyu ni mke wa Ayubu huyu. Mama alikuwa anakaa tu hivi, yaani amezoea sasa hataki shida. Ameona hata basi ufe tu. Unawaza mume wako afe uolewe kwa sababu yupo kwenye shida. Mungu alimfunua Ayubu. Akasema angalia mwanamke, umeona wanawake wapumbavu. Wewe unataka tupate mema tu, mabaya atampata nani? Hiki ni kipindi kitapita. Mungu anatuficha tujue kuna watu waliaga njaa lakini hawataki shida.
Ndiye.
Unamjueje? Tena kwa wacha nimeishiwa, kuna uchumba anajua hatari.
Kimenuka.
Kiona watoto wacha. Mimi bana tulikuwa na uchumba na mke wangu miaka 3. Hajawahi kuomba hata mimi.
Jitahidi.
Amen.
Hata mimi.
Hayo keka.
Kwani nimeweka mitego.
Hapo hapo.
Sasa yenyewe nilikuwa sina. Sasa unaniletea hela mimi natoa wapi? Mimi mtumishi wa Mungu, mchungaji, sina kazi. Kazi yangu ni kuhubiri injili madhabahuni.
Amen.
Naweka mtego hapa. Yule bwana akitaka hela hapa anaondoka. Sina hela mimi ya kutoa. Sasa na Mungu bwana kama nimshika hakuwahi kuwa mpaka sina bwana. Kwa hiyo ukituma hela kwa nini mimi na hela? Mimi sina shida.
Amina.
Haleluya. Zaidi yote ndio ananitumia. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo vitu siku hizi hawaelewi. Yaani basi matatizo yote yaishie pale.
Amen.
Sasa utachokwa mapema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke mwema wamtakapojaisha usiku. Huyo ni mwanamke mwema. Sasa mke mwema nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, chapita dhahabu na fedha, ni wachache sana. Mke ni mmoja, wanawake ni wengi, ila mke mpendwa kumuona, mke mwema.
Amen, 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 amen.
Mke mwema nani awezaye kumuona? Ila wanawake wako wengi, lakini mke mwema sio wengi, ni wachache sana.
Amena. Amen.
Watu waliozoezwa wakati wa vita, wakati wa magumu, yeye yuko tu. Ni mama mchapakazi, mikono yake inafanya kazi kwa moyo, anapika chakula kwa wakati, yani hana hali chakula cha uvivu, yani yuko, yani utamgundua, yani binti yuko kaamka saa ngapi, hanung'unike, kapika
Amen, amen, amen.
amenuna mpaka huko.
Subiria. Halo. Mwambie Bwana subiria tu. Halo. Kama na mtoto ameanza na mtuma fulani kafanya hivi, ujue hey, na bomu, anza kushughulika mapema.
Amen.
La sivyo mmoja Tukuyu alirudishwa hajui kupika.
Amen.
Kaolewa na msomi mwenye hela hajui kunini? Baba watu mwaka wa kwanza, wa pili, mama hajui kupika. Hajui usafi. Baba atakuwa sio shida. Nyumba imejaa, akachukua gari kubwa. Mama, kama naenda kusoma nje sasa, mbona nikurudishe nyumbani? Alafu nikikaa kukaa hapa sasa maisha bado nataka niende nje kusoma. Miaka 3. Kwa hiyo naomba turudi nyumbani. Sawa sawa. Basi wakapaka vitu vyote ndani mpaka madekio yakaweka gari kubwa, masofa, manini vyote. Gari Mbeya kijijini Tukuyu. Nini watoto? Nini? Inashuka pale, madudu yanashuka, vyote vilivyoisha vyote, gari limebaki pale. Akasema kuna kitu ambacho kinabaki nyumbani. Sasa kwa kweli mangu hamna. Sasa akasema nafikiri amkumfunza mtoto wenu vizuri. Hajui kupika, hajui kufua nguo, hajui kupiga pasi. Sasa mbona mfundishe? Akijifunza atarudi. Mama, vitu vyote muulize, kuna kitu kibaki nyumbani, vyote nimeleta. Vyote. Vipi mama, aibu hii? Kijiji cha Wanyakyusa unajua kuongea tena mama chini. Sio Wanyakyusa basi misibana. Ikonyofu ile. Asa mama hapo nyumbani pale kwa huyo mama alikufa kwa ukimwi. Maana sasa nyumbani hapakaliki, mtaani hapakaliki, kila mmoja anasema vibaya, lione pumbafu, kila mtu pumbafu, lione limekaa kaa tu pumbafu, limeachwa hajui kupika pumbafu. Ikawa ni habari hizo. Sasa vipi kwenye ukoo, mama ambaye watoto wako na waachilia achilia tu, hutaki kuwakemea, kesho anarudishwa na mwanaume kwa sababu hajui kupika, anarudishwa na mwanaume kwa sababu hana mwelekeo kuamka. Wewe.
Amen.
Wewe. Ukiona binti sio mtoto wako, ni mke wa mtu huyo. Mwandae mke wa mtu vizuri. Ukimwona mwanaume sio mtoto wako, ni mume wa mtu huyo. Kazi yako ni kumwandaa aende akawe mume bora huko anakokwenda. Piga Yesu makofi. Asije akawa kama mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu hakufundisha kwao. Kwa akishindwa huyu na wazazi wake wameshindwa. Anasema si kufuru afe. Kufuru afe. Kufuru. Kufuru afe. Si ufe tu. Ayubu anasema mke wangu. Bwana maana kama wanawake wanavyo wapumbavu. Kumbe ni wapumbavu tu ndio wanafanyaje? Wapumbavu wenye hekima wanapita nao katika maji magumu. Wanapita katika maji. Anasema wangu usiogope. Mungu atatutoa hapa. Mungu atatusaidia. Usiogope mke wangu. Usiogope mume wangu. Mungu yuko pamoja na sisi. Tutavuka tu hapa. Huyo ndio mke mwema huyo. Lakini mpumbavu anapiga simu kwao, anasema mama, nimeacha kazi. Mama ondoka, tufunge sasa uondoke. Hujaua hapa nyumbani, hujaua. Kofi moja tu nataka ukimbie.
Ajabu.
Akipiga mwambie huko nilishakula hela za mali, hapa hakuna chuma chako. Huko huko ulitafuta mwenyewe. Ndio maana kabla wameniweka kabisa, umempeleka kabisa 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 kabisa, hebu hapa ndio madhabahu unashika na Biblia. Kabisa umeapa kabisa kabisa kabisa. Hai. Nenda. Sasa anaondoka, najua mzazi wangu sirudi. Ni kukomaa. Sasa sitaki uondoke, komaa hapo hapo. Sababu nitafuta mwenyewe.
Mwenyewe.
Hawataki.
Amina.
Jaribu linamfunua mtu moyo wake ni mtu wa namna. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine jifanye tu. Napiga simu upokee. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu upokee. Ya nne, kwanza na wachana mimi, achana mimi kabisa. Achana mimi. Achana mimi. Utaona je, atafuatilia, ataomba, atanyenyekea. Na si mabaisha yeye, si mabaisha sana mimi. Ulifikana kwanza nilikuwa na kujaribu tunajua yeye. Hamna. Wakati wa furaha na amani, halo. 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 Ghafla watafuta tu Watafuta tu ugomvi fulani tu, unauanzisha tu, umekasirika. Wewe, nimesikia umenisema vibaya. Tena kuanzia leo nakwambia, yani nakuambia. Halo. Unakuta upole ugeuza. Anasema mimi sijui. Basi nisamehe. Nimefanya hivyo. Usinitapika. Sio nisamehe. Nisamehe. Lakini mbona sielewi nimekosea wapi? Nimesikia umesema tena umemtumia kabisa rafiki yako. Kani wewe jamani nishasema na yeye nakulia. Unajua hapa.
Mke mwema.
Lakini na niache, unajua hapa hamna kitu.
Amina, amina, amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu liwe somo zuri la kukufunulia watu gani sahihi wa kuambatana nao katika huduma, katika kanisa, katika maisha. Narudia, nataka nimalizie tu hapo maana nina faida kama 10 sasa, faida moja muda wetu umeisha. Amen. Amen. Sasa hivi naenda saa 7 pia na jambo la muhimu jioni. Wakati mwingine tutaendelea kujifunza. Amen. Lakini nataka nipe pointi hii itakusaidia. Ni pointi ya mwisho, anasema jaribu liwe somo zuri la kukufunulia watu gani sahihi wa kuambatana nao katika huduma, katika kanisa, katika maisha, katika biashara, katika kila eneo la maisha. Jaribu liwe somo zuri la kukufunulia ni watu gani sahihi wa kuambatana nao katika huduma. Mchungaji, ni watu gani sahihi wa kuambatana? Wakati wa kanisa liko hivi, wakija kusali hapa, hao ni watu wazuri. Kuna wengine wanasubiri kanisa lijengwe, weke bati, weke kiyoyozi na muziki, ndio Bwana asifiwe, amen. Mimi nahamia hapa, unajua asante, karibu. Bwana asifiwe, mimi leo nahamia hapa. Hataki shida. Huu wakati jengo liko hivi, tunawaza kufyatua, tunawaza kujenga, tunaweza kununua hata kabati kamoja. Una kitu kwenye ufalme wa Mungu. Kanisa likiwa hivi, hapo ndipo unadhihirisha wokovu wako kwa Mungu. Amen. Wale wa Mungu watakaa. Amen. Kwa sisi hatuondoka na Mungu, Yesu yuko hapa. Amen. Uliyekuja hapo umeokoka, ukifikiri tukiondoka tunaondoka na Yesu, unakuwa unajidanganya. Yesu bado yuko hapa. Njoo usiku, piga magoti, mwite Yesu. Kwa sababu ni madhabahu hii ndio imemfunua Kristo ambaye wanamwabudu. Haleluya. Wakati mmeshikamana kwenye huduma, kwenye mazingira magumu, wanawasema mnasema hapa kaka, tuwe na umoja. Hata mkiwa 10, mkiwa na umoja, huyu akiwa unaenda kumtazama wetu kwa pamoja, huyu mnaamka mnaomba, mnafunga, mnafanya kazi, unashangaa watu wanasema kanisa dogo lenye upendo. Haleluya. Watu wanajaliana, watu wanatembeleana, watu wanasaidiana. Hili ndio kanisa la Kristo ambalo nalitafuta, sio kwa sababu kuna majengo makubwa, kuna miziki, kuna wanapewa, ndio watu wanajaa hapa. Hapa hamna washirika hapo. Shirika leo unaanza naye chini.
Amina.
Kuna washarika. Uliza mama mchungaji, watu fulani ambao tunaanza nao kanisa katika mazingira magumu. Tumeanza nao, tumefukuzwa, tuko nao. Tuko nao mpaka sasa, tunaendelea nao. Mungu akijenga kanisa nzuri, watakuja wengi. Lakini najua hawa hapa ni washirika wa washaraki. Lakini washirika wa Mungu unaweza ukampa uongozi ukamwamini huyo. Maana unajua umetoka naye wapi. Hawezi kukusaliti kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maana ambatana nao, tunatembea nao. Kama nikihubiri uongo hapa, si yule atasema. Lakini mchungaji ambaye yuko ambatana na watu wake au mke wake, anaogopa wakihubiri uongo atasema, wewe mbona unaongea uongo? Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili sasa iwe ni sehemu ya Mungu kufunulia watu gani. Sikia mama anasema ni mama hasali hapa, lakini ameamua kutoa vitu vyake watu wa Mungu wale. Kwa nini Mungu asimbariki? Mama, Mungu nakubariki katika jina la Yesu. Abariki uzao wa tumbo lako katika jina la Yesu. Bwana kuna kuishi miaka mingi hapa duniani. Kwa kuamua kujitoa, unaweza ukafanya. Unamtia kuna mkutano, peleka hata miogo mitatu, peleka chochote, jiunganishe na hiyo madhabahu. Utamwona Mungu, tumeona Mungu mahali hapa. Utakapofanya chochote hapa, Mbele za Mungu kimeandikwa. Haleluya. Kwa Mungu naenda kupanda kwenye hiyo madhabahu. Mimi nina kiti kimoja, e Bwana, akikalia yote mahali hapo Bwana, ikumbuke familia yangu, ukumbuke watoto wangu. Kuna jambo la kupanda kwenye ufalme wa Mungu.
Amina.
Hata kuinua bati moja, bati mbili. Mimi nianza kupanda kitunga. Nimesema kitunga. Halo?
Amen.
Hapo vipi? Ndio nianza hivyo. Asante. Halo? Halo? Jiunganishe na mchungaji. Jiunganishe na madhabahu. Wachungaji wako mazingira magumu, usiwapite. Juzi kapita hapa mtu ametoa shilingi 10,000. Sasa mimi ni mwinjilisti na pikipiki kutoka si wapi? Mbona mkutano hapa? Hebu hii isaidie maji. Sisi watu wa namna hiyo. Usipite sehemu ukuta mchungaji huko anateseka, alafu unampita mtakatifu mwenzio. Amen. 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 Tie moyo. Haleluya. Tie moyo. Mwambie, oh, songa mbele usiogope. Hii kazi inaisha, kazi hii ni njema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ona wazee wetu wametoka mbali, wamekuja hapo kwenye mkutano, tie moyo. Huu ndio utumishi, hao ndio watu sahihi wa kusikia na umma. Wachungaji kama hawa, ana jambo watakimbia. Ameacha kanisa leo Jumapili, amekuja kwa wageni. Hao ndio waenda mbinguni hawa, wa kuambatana nao. Wakati ana shida, ni shida yako. Wakati ana kilio, mnalia pamoja. Hivi ndivyo Mungu anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini achana watu ambao hawana kupendwa wakati una hela. Najua kuna mambo Mungu amesema na wewe, amekusemesha katika majaribu uliyopitia au utakayopitia au unayopitia, usilalamike. Jifunze kuwatambua watu wa namna hiyo ni watu wa namna gani. Wakati wa shida yako wanaolia na wewe, hao watu wa muhimu sana kutembea nao kwenye maisha. Amen. Waliolia na wewe, wanaolia na wewe, watakaolia na wewe, hao ni watu wa muhimu sana kwenye maisha yako, usiwasahau. Lakini wale wanaokuja kwa sababu ya vitu ulivyo navyo, hao watu kesho watakuuliza. Daudi anasema laiti angelikuwa ni adui nisingeumia, nisingelalamika, lakini wewe tulienda wote pamoja madhabahuni, ndio naongea maneno haya unayoyaongea ni wewe, ni wewe. Wakati wa kujaribiwa kwetu watu waliinuka, wengine walikuwa ni wazee, wengine ni washirika kanisani. Tumefukuzwa, tunaambia tuondoke hapo, alafu nasikia mtu anasema tuone ile kanisa kama itasimama, litakufa tu. Kazi ya Mungu, nafurahi kazi ya Mungu ife ili wewe upate nini? Bwana asifiwe sana. Tusimame. Tusimame. Yamkini umekuwa ukinung'unika, yamkini umekuwa ukilalamika, lakini kumbuka Yakobo baba yetu anatuambia. Nimeongea tu moja, ziko faida zaidi ya 4, zaidi ya 5, 6 ambazo faida za majaribu. Nimeongea moja tu, faida ya majaribu unayopitia. Mungu wafunua watu ulionao ni watu wa namna gani. Usilie, usinung'unike. Fumba macho yako, nataka utafakari. Yamkini umekuwa ukinung'unika na kulalamika, ndio maana huwezi kuwaona kwa sababu unalalamika, unanung'unika. Kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu? Naomba leo Mungu nisamehe, nimenung'unika sana, nimelalamika sana. Hata wale watu wema sikuwaona, hata watu wazuri sikuwaona, walipita kuona wote ni wabaya. Kumbe Mungu anakufunua mambo mengi. Faida za majaribu kukuletea thabuni ili uweze kudhibitika katika umama wako, katika wokovu wako. Lazima ukubali kupitia unaopitia, Mungu atakuvusha. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, mchana wa leo niko mbele zako, niko mbele zako, nimelisikia neno lako ya kwamba ni furaha tupu nikiangukia katika majaribu mbalimbali. Kumbe Bwana ilinipasa kufurahi, lakini mimi kinyume chake nalinung'unika, nalilaani, naliona Mungu umeniacha, unipendi. Kumbe ulinipitisha ili nijifunze vitu. Nisamehe Bwana kwa kulalamika, kwa kunung'unika. Damu yako ifute leo, ifute leo maneno yote niliyojitamkia, niliyolaani. Damu ya Yesu ifute leo, nami nianze upya. Ee Bwana, nipe macho ya kuona watu sahihi wa kuambatana nao katika maisha yangu, katika maisha yangu, ili ee Bwana niweze kufika mbinguni salama. Nipe kuwaona wachungaji wema uliowakusudia kuniongoza katika ufalme wako.
Katika jina la Yesu. Kwa Mungu mwenyewe dakika mbili tusema kitu kwa Mungu. Moja dakika sema kitu kwa Mungu. Dakika moja mbili. Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya somo hili. Asante kwa ujumbe huu ambao umetupa hapa Sululu Morogoro. Najua Mungu na mambo mengi umeyafanya Sululu. Yuko mama umepitia mambo mbalimbali kwenye ndoa, kwenye maisha, kwenye familia, kwenye huduma. Lakini tunajua Mungu huko unaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza kuponya na kuokoa. Bwana wa majeshi, naita neema yako, naita nguvu zako, naita uwezo wako katika jina la Yesu Kristo.
Msaada wako, tusaidie katika jina la Mungu, utusaidie kanisani
Bariki watu wako hawa, bariki kanisa lako, bariki wa mama na wa baba hawa. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, nalikabidhi kanisa hili mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Piga Yesu makofi. Huyo mchungaji.